Gavana wa Nairobi ambaye ni Sakaja. Sakaja, ndugu yangu, kitu ulifanya ni kitu ingine mbaya sana, ni kitu ya aibu. Sasa tulikuwa tunafikiria hii serikali ni serikali na uchunga wananchi, kumbe ni kuumiza na kuua.
Mm.
Eh? Sakaja unatuma goons wanakuja kuumiza waandamanaji. Sasa vijana walikuwa na peaceful demonstration, lakini mnakuja na miti ya chembe, mnakuja kuumiza wenzenu. Kwani hiyo ni nini? Hiyo ni uongozi gani? Eh? Sasa mnasema ati hakuna mambo ya kuumiza watu, hakuna mambo ya kufanya mambo mabaya, kumbe nyinyi viongozi ndio mnaumiza wenzenu. Eh? Sasa wale ambao walikupigia kura ndio unatuma goons wanakuja kuumiza. Sasa ni nani unataka Sakaja 2027 ya kupigia kura? Eh?
Owogozi, hakuna mtu tutapea Babu Owino kura aende,
Sasa inamaanisha sasa umeona watu hawezi kukupigia 2027, ndio maana unatuma goons ndio waumize watu.
tutapea Babu Owino aende.
Mi naona kama Babu Owino atachukua hiyo kiti.
Eh, fadhali yeye achukue,
Babu Owino anachukua hiyo kiti mapema sana, kwa sababu wewe ni kiongozi ambao unafaa kuchunga wananchi wa Nairobi County, lakini wewe unatuma wakora na mnakuwa na serikali.
achukue gavana, ndio mababu.
Kwani serikali tunafikiria mnachunga wananchi, kumbe mnaungana na goons ambaye hizo goons au goons ni wa Sakaja wanakuja kuumiza sasa wananchi.
Mwambie, mwambie
Hiyo ni jambo mbaya sana. Sakaja, vile ulifanya ni kitu mbaya sana eh?
huyo sio kiongozi.
Hiyo sio uongozi eh? Kiongozi ambaye ako na akili hawezi fanya kitendo ambayo ulifanya.
Mwambie, mwambie
Kiongozi ni mtu anachunga watu wake, ni mtu ambaye ako na hekima na maarifa, sio mtu anakuwa kama mtu mpumbavu eh?
sana sana,
Unafaa kuchunga watu wako.
useless.
Kwa nini unaumiza watu wako eh?
Na nani alimwambia akuwe gavana huyo?
Sasa unajua hilo ni kitendo mbaya Sakaja ulifanya eh?
Bado sina huyu, ningemtoa hapo mbio,
Wewe na yule deputy wa polisi hakuna tofauti eh?
ningemtoa hapo
Wewe na Lang'ati hakuna tofauti eh?
ndio.
Nyinyi viongozi wote mko kitu kimoja, hakuna kiongozi mwenye tumeona anafanya mambo mazuri.
Watoke, watu wamesoma, watoke
Sasa mnafaa hata kutoka kwa hiyo serikali, kwa sababu hiyo serikali sio serikali inachunga wananchi, hiyo serikali ni ya kuumiza eh?
kabisa. Hakuna, ni mafi mbaya, nanuka,
Eh? Hiyo serikali ni mbaya sana, ni serikali ambaye
ni mbaya sana. Hata Mungu akufurahia wakae hapo.
hata kiongozi akipita unamuona kama adui eh? Badala uchunge wananchi, wananchi ni kuumiza na kuua.
Mwambie
Hiyo ni kitu mbaya sana, mlionyesha picha mbaya eh?
sana,
Nairobi kila wakati ni maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni eh? Watu hawafanyi kazi, wengine waungunzi wanakuja wanapora watu wengine.
yuogni dhani koni,
Sasa ukweli iko wapi? Kama wakora wanakuja na waandamanaji wanaandamana vizuri, na kuna wakora wanakuja wanaingia ndani wanaharibu.
ukweli hakuna wote.
Sasa viongozi, si nyinyi ndio tunalaumu eh?
Mwambie
Hatuwezi laumu watu wengine isipokuwa nyinyi viongozi. Jambo lingine mi nataka hii ujumbe iendee William Ruto.
uende yeye, mtu mwenye ana huruma na watu
William Ruto, tulisikia ulikuwa unasema ati huwezi peana kisu. Ndugu yangu, hiyo kisu utapeana, upende usipende, hiyo kisu utapeana.
apeane, utapeana. Kuna kiongozi ndani ya roho yako, mwambie
Hiyo inamaanisha hiyo ni vita unataka kuandaa 2027.
kabisa, apeane.
Hiyo ni vita unataka kuandaa 2027.
Hiyo si kisi yake, apeane
Hiyo kisu ukishindwa, tunajua ya kwamba utashindwa zaidi ya milioni 3 eh?
hiyo kisa, atapeana.
Na hiyo kisu utapeana na hakuna mwenye atakupigia kura. Hata kabila yako nilisikia huko Kapkateti wakale walikuwa nasema wanataka Fred Matiang'i aende huko awahutubie kwa sababu wamechoka na wewe eh?
Dhano kuwa watu wamtake huyo, tumuowe yeye, tumuowe aende kabisa.
Si ati ni kabila yetu. Kabila yenu unakula kabila yenu. Kabila yenu ni yule ambaye anakufanyia mazuri, hata akiwa ni ndugu yako.
Huyu ndo dhano kuwa
Ndugu yako sio mtu ambaye anakudhulumu ama anakufanyia mabaya.
ye
Ndugu yako ni yule ambaye anafanya mazuri, hata anafanyia wengine. Hata wewe unaridhika unasema huyu ndugu yangu amefanya mambo mazuri.
ye
Sio mtu ambaye anaumiza, sio mtu ambaye anafanya mambo mabaya eh? Sijasikia chochote wakati wote. Sasa kama huyo kijana mwenye alikuwa anauza mask eh? Alikuwa anauza mask ati mnampiga risasi. Kwani huyu ni jambazi ama ni Al-Shabaab eh?
Mwambie
Hii ni serikali ya aina gani eh?
oje
Mtu anauza mask ati mnampiga risasi, mnataka kuua huyu mtu.
Kwani huyo ni binadamu ama ni mnyama? Ha? Kwani binadamu amekuwa wanyama? Mtu anaua ovyo ovyo. Ha? Kwani mwanadamu hana haki ya kuishi dunia hii?
Wana
Sasa mtu unakatishwa uhai, eh? Sasa mtu amekuja kutafutia watoto wake, amekuja kuuza maski ili apate riziki, lakini huyo jamaa anafikiria atamaliza vizuri, jioni achukulie familia yake chakula.
alikuwa anaenda ananunua samaki.
Familia yake inasikia ati bwana yako ama ta watoto amepigwa risasi, amepelekwa hospitali ama amefariki. Sasa hii ni serikali ya aina gani, eh? Serikali kwani mliingia kukunywa damu ya watu ama mlikuwa mnaingia mufanye kazi gani?
Yawa.
Kazi yenu ni kuua, eh? Mlikuwa mnadanganya Kenya mzima, mlizozunguka mnasema mtahudumia wananchi vizuri iwezekanavyo, lakini saa hii wale wananchi ambayo mlikuwa mnaahidi ndio mnaua kama umbwa. Sasa haki iko wapi, eh? Wakenya wenzangu, mimi nauliza haki iko wapi, eh?
Haki hakuna kwa hii dunia, haki hakuna. Mtu wakunitani kom.
Sasa mtu hana hatia na unauliwa kama umbwa. Hii ni serikali ya aina gani, eh? Hii ni serikali yenye tulikuwa tunadanganywa ati inaongozwa na Roho Mtakatifu, eh? Kumbe ni shetani alikuwa anaongoza hii serikali. Juzi nilikuwa nasikia ati kuna watu Freemason ambaye ni Illuminati.
Saitani.
Sasa Mungu ameanza kuonekania wananchi wa Kenya, kwa sababu hiyo kanisa tulikuwa tunasema tangu zamani kuna makanisa madhehebu ambayo wanaabudu sanamu, ambayo wanaabudu shetani, lakini serikali ilikuwa inapinga inasema hiyo ni uongo. Juzi siku wako nasema ati wamekataa kuwalipa pesa, na hiyo pesa mnalipwa ndio inafanya hiyo kanisa inataka kafara ama inataka damu.
Iko. Hiyo iko.
Ndio maana mnaua watu ovyo ovyo ili hao watu wapate damu, eh?
Wanaua wauaji nyinyi.
Ndio siku nyingine nilisema hapa Kenya ndiyo inatumiwa na Amerika, eh?
Tumechoka na nyinyi. Hii serikali hii tumechoka nayo. Serikali mwenye haina huruma.
Kama nchi ambaye inatawaliwa na kiushaitani, lakini watu walikuwa nasema ni uongo, lakini saa hii mumeanza kuona, eh?
Iko.
Watumishi wa Mungu wameongea usiku na mchana, lakini watu wanapuuza, wanasema ni uongo. Watumishi wa Mungu wakiongea ukweli wanauliwa, eh? Amuoni kama hiyo ni laana mnajiletea? Mtumishi wa Mungu anawaambia fanya hivi, wacha kufanyia wananchi mambo ambayo sio mzuri, lakini nyinyi mnachukua hatua ya kuwa wale viongozi ambaye ni watu wa kanisa mnawaua watu ambao hawana hatia. Watu wenye wanawaambia ukweli mnasema ati wanafanya wanaongea vibaya, lakini Mungu, wacha nikwambie, yenu iko njiani, eh? Nyinyi mtaangamia kama maumbwa, eh? Nyinyi viongozi ambaye mnachukua hatua ya kuwa wale viongozi ambaye wanatumikia Mungu, ambaye ni mabishopu, ambaye ni mapastors, watumishi wa Mungu, wale ambao mnaua ovyo ovyo, wale ambao wanawaambia ukweli. Wakiwaambia ukweli mnaona wanaongea vibaya, lakini Mungu atawaonekania. Jambo lingine na la mwisho, mimi nataka niseme hivi, watu wa Nairobi wale ambao wanaandamana usiku na mchana, endelea kuandamana, endelea kuandamana, hiyo ni haki yenu, kwa sababu maandamano iko kwa katiba.
Waandamane bado kabisa.
Mtu akiandamana, hiyo si hatia. Kuandamana iko kwa katiba, muendelee kuandamana.
Unaua mtu ya nini?
Hata hapa Nakuru watu wamelalia masiko, hata wangefaa hata kuandamana hapa Nakuru, lakini itafika wakati hata sisi tutaanza kuandamana. Sina mengi Wakenya wenzangu, na Mungu.
Ati pesa, kuna pesa iko. Pesa iko. Pesa iko, lakini uone muda amekufa ndio unaona kama anachangiwa pesa, lakini mtu kama uhai bado uko uhai, unamwambia tu mtu akusaidia, kuna. Natoka hii agenda. Nataka kwenda saa hii, niko na huyu gavana huyu. Nje na huyu Sakaja. Sakaja, mimi nataka kuuliza. Wewe mwenyewe nani alikuchagua gavana? Mimi nakuuliza wewe nakuuliza nani alikuchagua gavana? Ndio sisi tunaona kuna kitu unaweza kufanya, kuchukua watoto wa watu, kundamana kwa barabara, kuumiza watoto wa watu. Nani alikupea ugavana? Nani alikupea hiyo authority? Nani alikupea? Nataka kujua huyu mtu huyu anaitwa nani huyu? Huyu mwenye anakaa saitani macho kama sijui mgoroni sijui macho kama saitani. Nataka kukuuliza nani amekupea authority ya kuchukua watoto wa watu kuweka kwa barabara ati waandamane?
Sasa sisi tunauliza nyinyi mwenyewe mnaandamana wa vijana wa watu. Nyinyi mwenyewe iko wengine wanaandamana kwa usalama na nyinyi mwenyewe mnaumiza umiza watoto wa watu. Hebu ona sasa, iko kijana mwingine hii alikuwa anauza tu mask. Na ndio hii kifo yake imetokea tu hapo. Nyinyi mapolisi kwanza, sana sana mapolisi. Sana sana mapolisi wamechukua sheria wameweka kwa mkononi mwao mapolisi. Nitaongea hiyo kitu nikasema mheshimu raia, nyinyi mapolisi. Sisi mwenyewe ndio mnafanya mnakula kwa manyumba zenyu. Hiyo viatu mnavaa ni sisi. Hiyo kukula mnakula kwa manyumba zenyu. Inatakana hata sisi mwenyewe mpe raia heshima. Mapolisi sana sana mmechukua sheria mumeweka kwa mkononi mwenyu. Sijui mmechukua hii sheria mumeona kama Ruto mwenyewe ndiye amepea nyinyi authority ya kuweka sheria kama mkononi mwenyu. Sana sana mapolisi mko na tabia mbaya sana. Unaona mtu mwenyewe anauza max mpaka anaenda kununua samaki, aenda kule na watoto wake kwa nyumba, na nyinyi mwenyewe mnapiga bunduki. Hiyo bunduki hiyo, nyinyi mapolisi, hiyo bunduki mnapiga hiyo, itafika mahali itapiga hiyo bunduki yenu. Wacheni niambie, muda naye ni kukaa kwa muda ni kidogo, lakini kuishi ni chache. Kuishi ni dakika kidogo, lakini kwenda kukufa ni dakika chache. Hii mapolisi sana sana, hii sheria imetoka wapi? Mwezi kuona raia ni kama we mwenyewe huwezi kuchukua hii raia uone raia muda anafanya kazi yake, we mwenyewe unampiga bunduki. Mapolisi mumechukua sheria ujinga sana, mumechukua sheria, mnaona hii Kenya ni yenyu. Hii Kenya si ya mapolisi, na hii Kenya si ya Ruto, na hii Kenya kuna kila mtu atakuja na ataenda vile yeye mwenyewe alikuja kwa hii dunia. Si ati sisi mwenyewe tunachukua tu sheria vile wewe mwenyewe unafikiria. Sana sana mapolisi, nyinyi mnafanya hiyo, mnaua watu. Nyinyi mumezaa, nyinyi mko na watoto kwa nyumba, nyinyi mko na mboro ya kuzaa watoto. Mimi nauliza sana sana mapolisi, mnafanya vitu zingine hata kwa hii Kenya hatitakikani. Mapolisi sana sana mapolisi wanataka kutumia na sijui huyu gavana huyu gavana anaitwa nani? Sakaja. Sana sana huyu sijui nani huyu. Nani alikupea hii gavana? Utanyang'anya na tutapea Babu Owino. Hii tutanyang'anya wewe hii mambo ya gavana. Wewe hata ustahili gavana. Juu gavana si mtu mwenye anachukua watoto watu akiweka kwa barabara na wakiuliwa. Hao vijana mwenye unanunua wakiumiza wa vijana hao wanataka haki yao. Wewe si gavana. Wewe si gavana. Wewe si gavana. Wewe ni muuaji, unataka kuua watoto wa watu. Mnataka kuua watoto wa watu, wewe si wa watu. Natoka hiyo agenda. Nataka kuongea kwa kina Kajua, kwa kina huyu kijana wetu mwenye alikufa na mapolisi walimuua. Huyu Ojwang, huyo Ojwang na unaongea kwa Ojwang. Mimi nataka kuuliza Albert Ojwang, mimi nataka kuuliza Albert Ojwang. Sasa saa hii Baba Ojwang mwenyewe alisalia, akalia mtoto yake akalia mpaka akalia akakuwa na huzuni sana. Sasa nimeona pesa imefanya Baba Ojwang tena sijui tena pesa imembadilisha tena. Pesa tena imebadilisha sura. Nimeona tu tena saa hii anaongea vizuri. Saa hii tena naongea mpaka hata semi mtu mwenye alikuwa na shida. Sasa mimi nauliza jameni, pesa hii pesa ni sabuni ya roho. Na pesa inafanya mpaka watu wana hii pesa hii. Sasa kama Baba Ojwang mwenyewe ameshapewa pesa, ye mwenyewe atajua mtoto yake amekufa. Ye mwenyewe amechanganyikiwa. Sasa tataki kujua, yeye anasema tu oh, sijui oh, hata siwezi kuongea bila alikuwa anasema. Mimi nataka kusema hii Kenya iko na pesa, tusidanganyane. Hii Kenya tuko na pesa, na hii Kenya ukitaka tu upewe pesa lazima utolewe kafara ndio utapata pesa. Lakini sisi mwenye tumeongea tu tusaidie hakuna. Lakini wewe kufa ndio uone kama utatolewa pesa. Kufa. Jifanya unakufa. Yaani mimi niliona pesa watu wametoa mpaka hata mimi mwenyewe nikashangaa. Ruto sijui milioni 2, sijui Wanga nusu milioni, sijui Raila ni milioni 1, sijui na yaani hata mpaka nimeshangaa.
Gachagua milioni 1. Gachagua milioni 1.
Gachagua pia ni milioni 1. Haya, nani huyu Gladys Wanga? Huyu Gladys Wanga pia anapima watu. Anataka kusema ati yeye ni governor pia alitoa pesa. Na sisi mwenyewe sana sana huyu Wanga, Gladys Wanga. Sisi mwenyewe tumelia hapa. Yeye mwenyewe hawezi kuchukua hatua hii, wao mama wako kwa bunga hao wanataka kukula. Sana sana Gladys Wanga, mimi huyu mama huyu niko na hasira na yeye. Watu wako na mapesa, watu wako na mapesa, lakini sisi mwenyewe tukilia tu. Sisi mwenyewe tumesaa kaa hapa, tumesaa kaa hapa, hakuna muda nalipa sisi. Na unajifanya wako na pesa. Hiyo pesa nyinyi, mimi nataka kuuliza. Hii pesa zenyu hii mnataka mtaki kupea watu, mnataka kupea watu mwenye wamekufa. Hii pesa zenyu ni ya Masonic. Ama hii pesa mnatoa mafara, nini mafara ya watu ndio mpee watu pesa. Sisi mwenyewe tumesia pesa iko, pesa iko, pesa. Kwa msidanganye ati pesa kuna kwa hii Kenya. Pesa iko.
Sisi ndio mnatuumiza sisi raia, sisi ndio mnatuumiza, mnatupora, lakini pesa ziko. Hii serikali ya Ruto tutadanganyana tu, pesa kuna pesa iko. Ruto mwenyewe ako na pesa, amesindilia pesa, lakini mtu mwenyewe akufe ndio utaona wanatoa pesa. Hii Kenya mimi hata nashindwa na hii Kenya. Hii Kenya iko namna gani? Hii Kenya hii mnapora raia, mnaumiza raia, mnafanya raia aje? Lakini serikali yako nako na pesa. Pesa ya kupambaza watu akili, pesa ya kupambaza watu akili nayo iko. Lakini mtu mwenye akilia tu shida, saa hiyo umekufa ndio utasaidiwa. Lakini kama uko hai huwezi kusaidiwa. Mi Kenya inanisida sana, natoka hii agenda. Nataka kwenda agenda, mi nataka kuuliza watu mwenye walitoka hapa. But Ruto amekuja sijui State House hapa Nakuru. Watu wakapewa pesa. Mi nataka kuuliza. Juzi Ruto amekuja hapa. Juzi ndio nimesema ati kumbe Ruto alikuwa anapewa watu pesa, mabunge, ma MCA, watu wamepewa. Sasa mi nauliza, hii pesa wanahonga nayo watu, nyinyi mwenyewe ndio mtapigia Ruto kura. Nyinyi ma MP mlikuwa mnabebana hapa mkienda. Sitaki kutaja jina, lakini mnajulikana. Watu wamebeba mpaka watoto wao, wamebeba mpaka familia zao, wanaenda mpaka ma MCA. Wamebeba watu wao, wanaenda kupewa pesa hapa Nakuru hapa State House hapa Ruto amekuja. Kila mtu 10,000 10,000. Kila mtu 10,000 10,000 Ruto alikuwa anatoa. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, hiyo 10,000 hiyo yenu nyinyi ndio mtapigia Ruto kura, sio sisi tutapigia Ruto kura. Pesa imefanya watu mpaka pesa imefanya watu saa hii watu wataki kuangalia watu. Nyinyi mwenyewe sana sana ma MP, sana sana ma MP, ma MCA, mumesahau sisi mwenyewe tuko ground na nyinyi, mumesahau. Mnachukua nyinyi watoto wenyu mkienda kuandika watu ndio wapate pesa ya Ruto, lakini sisi tuko hapa, muwezi kutuambia. Hii mimi nashindwa, hii Kenya imeenda, hii Kenya iko namna gani? Yaani saa hii watu mwenyewe wako na pesa, mwenyewe wamelalia pesa, wako na pesa mpaka kwa mabanki yao, mpaka kwa manyumba zao, na ndio hii tena wanafuatana na sijui wanaenda kwa Ruto hapa State House, ati Ruto amekuja. Ruto anakaa ni malaika, wanaenda kukula pesa ya Ruto hiyo 10,000 10,000 hiyo. Ole wenyu, nakwambia ole wenyu nyinyi mwenye mlibebana mkienda kwa Ruto, nyinyi mwenyewe huyo ma MP na ma MC, ma MCA, nyinyi mwenyewe ndio mtapea Ruto kura. Ndio nyinyi mliambiwa kila mtu abebe watu wake 40 40, mnabebana mkienda. Wengine wameenda mpaka na watoto wao na wako na pesa. Imagine wako na pesa na bado wanaenda kupata pesa. Sasa si pesa wapewe watu kama sisi mwenye tuna pesa, mwenye tunataka tu pesa. Badala hata sisi wakuja watuambie sisi hapa, ama wameambie tu raia wengine waende wachukue pesa ya Ruto. Nyinyi mwenyewe wanabebana, wanabebana. Hii Kenya hii, msipoomba Mungu hii Kenya, sioni kama hii Kenya itakuwa Kenya. Msipoomba Mungu kwa hii Kenya yenyu, hii Kenya hii, sioni kama hii Kenya itakuwa Kenya. Ndio mabwenyenye wako, wakora wamesaa, wakora na mabwenyenye wako hapa, na tuko tu nao hapa. Wanaenda kuchukua pesa kwa Ruto, mabwenyenye wakora bado wataki Ruto na bado wanafuata matako ya Ruto, wanaenda kuchukua pesa, wanafuatana na Ruto. Sijui Ruto alikuwa amepea hao nini, wanafuatana. Nyinyi ndio mtapea Ruto wenyu hiyo kura. Sisi Ruto, mambo ya Ruto tutaki, na msituambie ati mambo ya Ruto tunataka. Ruto ameharibu hii Kenya na usadi na ukora. Ruto ameharibu hii nchi, si ati uongo tunasema. Ruto ameharibu hii nchi. Hii saa hii si nchi. Wakati Uhuru mwenyewe ametoka kwa kiti, aliwaja tu kama hii Kenya iko sawa, lakini saa hii Ruto naye ameharibu hii nchi, si vile tulikuwa tunafikiria. Ruto ameharibu nchi. Ruto mwenyewe amekuja na bidhaa zingine ati oh nitafanya, oh nitafanya, na hakuna kitu tutamwambia ati Ruto amefanya. Ndio hii wengine wanafuatana na Ruto. Wanafuatana na Ruto, penye Ruto anaenda wanataka waende, penye Ruto anaenda wanataka waende, wataki kuacha Ruto nyuma. Na sisi mwenyewe tunajua Ruto hakuna mahali anaenda. Hata toane hiyo pesa yake, aite watu State House, alale hata hapa mara ngapi, Ruto hakuna. Na mimi nataka kusema hii pesa hii mwanasema bati pesa kuna. Pesa iko, pesa wameficha kwa makende zao, pesa iko, pesa wameficha kwa makende zao, pesa iko kwa hii Kenya. Na wataki kupea raia kama sisi. Pesa iko, wameficha kwa makende zao, pesa iko.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu.
Anaitwa Baraka.
But this is
Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Mbuzi mbili na kuku mbili.
Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani.
Amesema nyumbani Nairobi, mzaliwa Nairobi.
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Uliiba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie?
Afande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba ama?
Aliiba mbuzi mbili na nini?
Mbili na kuku mbili.
Eh.
Nairobi.
Baba.
Na
Wakamba mbona wako hivi lakini?
hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno na wewe sijua.
Huyu ni kabila gani?
Mjaluo.
Ah, huyu ni Mjaluo wa wapi? Ah, sasa tukusaidiaje?
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namhurumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe hivi vitu zinakuanga ukweli.
Ah, mimi
Jamani ni ukweli.
Ni kweli?
Mjaluo wa wapi?
Jamani ni ukweli.
Andika.
Nyumbani wapi?
Kuna mmea nini zinakuja kwa kichwa na jamani ni ukweli si ati.
Wewe ni Mjaluo?
Nataka nijue hiyo mtu amefanya hii maneno nimtembelee hata mimi.
Huyo awe rafiki yako.
Huyu nitamuona kabisa.
Ah, Mjaluo wewe. Sasa kuku na
Andika.
Nairobi.
andika wewe ni mtu wa wapi? Nairobi ashaandika.
Nairobi.
Sasa Nairobi ndio kwenu.
Ai. Bali.
President wetu William Samoei Ruto kwa kusaidia ule mzee ambaye mtoto yake aliuliwa na serikali. Hata hatujai ona kitu kitendo kama hicho imewahi fanyika hapa Kenya. So tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umemsaidia huyo mzee, na kila wakati tunasemanga mwenye amekusaidia kwa jela ama kwa matanga, huyo ndio rafiki yako. Ingawaje watu huwa inakuwa na maoni tofauti na venye watu huwa wanafikiria. Mafikirio ya watu huwa inakuwa tofauti kivipi? Inakuwa hivi. Watu wengi wanasema, na ni watu wengi wanasema kwamba mzee ambaye aliuliwa mtoto yake ati ni vibaya William Samoei Ruto akipea kitu kidogo, na hiyo haikukuwa hongo. Hiyo Ruto mwenyewe president amesikia uchungu ya huyo jamaa wenye wameua, na hata Wakenya wenzangu mliona mwenye alifanya hiyo kitendo already alisimamishwa na sasa amefungulia mashtaka. Leo hii I think anaenda kotini, na nataka niseme hivi, kuna advisors yenye asaidii mtu na kuna wenye wanasaidia mtu, hasa kwa ule mzee ambayo mtoto yake alikufa. Mtu akikufa amekufa, yes. Watu tafute haki, mtoto hawezi rudi. Vile mtoto anaweza kufa kwa barabara na kuna mtu anaweza kusaidia. Sasa hii ilikuwa tofauti kwamba mtoto aliua na serikali ambayo imejulikana na serikali, ambapo our president amechukua hiyo jukumu kama yake. Ndio maana mtu kutoa milioni 2 si mchezo, ako na uchungu kwamba umeumia, na kulingana na venye huyo mzee amesomesa huyo mtoto akiteseka kule Mombasa, ndipo president akaona kwamba yeye ni mtu ya utu. Mr. President hakuua huyo mtoto, hajaua huyo mtoto. Mtoto aliua na polisi, na huyo polisi ameshikwa, amewashisha kazi na sasa wamefungulia mashtaka. Hiyo ndio haki yenye watu wengi wanataka. Wanataka haki ya huyo mtoto. Haki inakuanga nini? Unataka pesa ulipwe ama unataka huyo mtu ifungwe na wewe uzike mtu yako? Kati hiyo vitu mbili ni unachagua gani? Mimi as I speak, kitendo kisafanyika, mtu amekufa na umekubaliwa kusaidiwa na serikali, wamechukua mjukumu yote yao, mtu asikupee bad advice yenye haifai. We shukuru na hiyo. Mimi nataka niseme hivi because serikali ndio ilifanya hiyo maneno na Na ikajulikana ni serikali. Kenya mzima amejulikana, hakuna mtu hajajua. Lakini president amejitokea yeye mwenyewe na pesa yake asaidie mzee. Wengine wanakataa ati mzee asichukue. Mzee, I'm supporting you, chukua pesa ufanye nayo maendeleo. Hapo ndipo ndio umefunza hiyo mtoto. Hao watu hawangeweza kukupea pesa. Hata huyo mtoto yako, si ati naongea kubaya, hata huyo tumeona wengi, hata huyo mtoto angekuwa uhai, angekuletea milioni 2, angekuletea milioni 2. Mtu asakuwa na bibi yake na watoto yake, analinda kibi yake. Wewe baba, ukilala njaa atamwambia baba, umelala njaa, wacha nikutumie 10,000, wacha nikutumie 5,000, wacha nikutumie. Na kuna wakati anachukua tu 1 milioni na kuletea baba. Ile nyumba inajengwa, ni serikali imeingilia ndani. Juu sababu sasa hiyo ni benefit ambayo huyo mzee amefanya, serikali amekubali kwamba wamefanya makosa, walishakubali, wajakataa. Hata hiyo mwili ni serikali ndio italeta mpaka kwao. Wengine wanaongea ati angechukua pesa, oh, unataka huyu mzee auze shamba aende chukue mtoto yake. Wenye wanaongea hivyo ni shame on you. Wacha mzee amesaidiwa na amesaidiwa na wa Kenya. Mzee, pesa usiwache. Hiyo milioni 2, I think uko na zaidi ya milioni 15. Fanya waende rent manyumba juu sababu mtu amekufa amekufa. Hata wewe mzee, wewe ungekufa, huyo kijana angefaidika kwa juu yako. So hiyo ndio unafaidika kwake, ndio sababu tumeona hapa Nakuru hasa wameua mtoto wa mtu hapa, lakini advisors ilikuwa mbaya. Ule mwenye anasema ati mama, sasa unataka kupewa milioni 5 uwache, ati unataka haki. What is haki? Saa hiyo koti ilitubuliwa mbali, huyo mama amefanya nini? Akikuja hapa kuja kulia, oh, mnataka haki yangu. Alipata? Hakupata. Hii ni Kenya my friend, usijaribu kudanganya mtu. Serikali ikitaka kusaidia, kubali akusaidiwe, hata uwe nani uwe nani. Sisi tumesikia, tumeona mingi na tumesikia mingi. Mtu atakuwa sema oh, nyinyi mmeingia kwa serikali sababu unauliwa. Yes, kubali na hiyo, lakini usijaribu kuacha pesa. Unawacha pesa, kwani Kenya hii wewe unataka kitu ukigonga kwa barabara unataka ulipe, au wewe unataka justice? What is justice? Si unulipe. Already huyo amepewa. Mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, msikuwa na chuki na huyo mzee ati sasa wanajengea nyumba. Hiyo nyumba we are supporting ajengewe. Ile nyumba yenye Sakaja alisema apewe pesa yenye alipewa wapee yeye mzee afanye nayo ka kitu. Yeye atoke kwa maskini mahali alikuwa aende mahali juu mahali wengine wako. Nikitoka hapo, hiyo nimewacha. Nikitoka hapo narudi kwa county. We have 47 counties. Na hii 47 counties kuna counties wengi iko chini ambayo inataka maendeleo. Maendeleo inatakikana kwamba unafanyia Wakenya maendeleo, si wewe binafsi. Sisi kule chini saa hii kuna maendeleo ndogo ndogo zinaenda, watu wanakuwa na wivu sababu ya hiyo hiyo. Mara oh, mlishikana na serikali, mnajengewa sijui nini huko juu chini, mmepewa maendeleo chini. Na tumewahi kuwa opposition miaka na miaka, hatujawahi pata maendeleo kama hiyo. Wacha sisi pia tuenjoy, na naomba mwenye anafanya hiyo maendeleo arotate. Ikitoka Nyanza iende Western, iende Kisii, iende kila mahali. Juu sasa watu ikuwe the same. Lakini mlima wamewahi kuwa na president karibu tatu. Mlima, watu wa mlima wamekuwa na ngapi? Tatu. Sisi hatujawahi kuwa na president hata moja. Tuko na tunaenjoy hii president ya Rift Valley. Hiyo ndio tunaenjoy saa hii. Lakini wenye wamewahi kuwa kwa president saa hii wanalia ati yo huyo anapeleka wewe ni mbaya, anaua nili sisi tugongana. Hakuna kitu kama hiyo. We can't do that. We can't do that. I'm telling you my brother, my sister. Hatuwezi gawana juu ya hiyo. Sisi tunaomba President William Samoei Ruto, kama wewe ndio unapeleka maendeleo, peleka maendeleo na upeleke kila mahali.
Isionekana ya kwamba kiko Nyanza peke yake. Ukitoka Nyanza enda Kisii. Juu Kisii pia ni Nyanza. Ukitoka Kisii enda Western. Hivyo hivyo mpaka Turkana. Ionekana the same, lakini Mount Kenya wachana nayo kwanza, sababu hao watu wanakupinga, hao watu walikuwa wamewahi kuwa na mapresident karibu tatu, na kama wakufanya maendeleo wangoje wengine wafanyie kwanza, waridhike kwanza, ndio wafanye nini. Ya tatu, mimi nataka kusema hivi, mimi naongea kama officials ya bunge la wananchi Nakuru County. As in Nakuru County, bunge, I can say that we are organized. Na hii venye tuko organized, tunataka hii organize yenye tuko nayo iendelee, hatutaki kugawana. Nimesikia wengine wanataja wengine from nowhere. Oh, Gaucho naongea hivi, oh, Nuru Okanga hiyo hiyo hivi. My friend, ukipata mali asali iko, we nyonya hii asali na mtu asikuonea, usikuonea mbaya. Wacha Gaucho anyonye mali amepata. Gaucho anajulikana, hakuna mtu anatoza na Gaucho kwa bunge la wananchi hapa, hakuna. Gaucho ako na mali yake na amepewa pesa, apewe watu. Mimi naweza sema akikuwa anasaidia watu kama hiyo, yeye pia ni binadamu, amepewa pesa peane, lazima peane. Hajafanya vibaya, yeye hajafanya vibaya. Mwenye anafikiria ni vibaya, yeye ndio sasa hapo na ubaya na yeye. Na mimi nataka kusema sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima tunastahili tuungane pamoja na tukue kitu kimoja. Ndio maana tunasema umoja ni nguvu. Saa hii tunaona Migori wako na basi, wanaenda kununua basi yao juu ya umoja. Homa Bay basi. What about Nakuru? Tuko kwa hiyo in process, lakini mi nataka niwaambie wenye wanatupiga vita, wenye wanasema nini hapa Nakuru pia zinakuja soon. Tukipanda tukienda Nairobi, I think na tukipanda tu, Nairobi pia wako na mpango yao, si kila mahali iko na mpango. Sasa nataka niwaambie Wakenya wenzangu, leo sikukuwa na shida kwa mtu yoyote. Ya mwisho nikimalizia, shule ya mwisho ni shule. Mimi nataka niombe walimu, nataka niombe walimu, hii matrips yenye watoto mnapeleka, hii matrips yenye watoto wanaenda, ati mzazi aitoke Nakuru, trips inatoka hapa Nakuru iende Kisumu. Now we know very well that from Nakuru to Kisumu is amount is this. Kwenda na kurudi is this one. Why from Nakuru to Kisumu inakuwa 3000? Kwani ni Christmas? Mimi nataka niwaambie walimu, msijaribu kukula wazazi. Wazazi wana struggle kutafutia watoto chakula, wanatafutia watoto hiyo pesa ndogo ndogo, na nyinyi mko kwa payslip. Haya, tuition kuna hii inaitwa remedial. Hii remedial mnakula sana, sababu hii inajulikana kwamba watoto ni wengi kwa shule na mnataka kuchukua 20 20 20 20 ama 30 30 30 30. Eh? Hiyo ni remedial. Ati mtoto asipolipa mnachapa. Tunataka kukomesha. Mimi nataka niseme hivi kwa mwalimu. Mtasema nachukia walimu lakini sichukui. Mimi Kibaki aliwacha kama watoto wachapi. Mzazi ndiye analipa hiyo ndio fanye nini? Mimi mtoto yako ukichapa tutaonana kwa DC. Wewe mwalimu kwa DC. Mtoto yangu alipi hiyo remedial 20 bob. Ati unachapa naye mtoto. Uniite mimi mwenyewe. Pesa ya lunch ya shule, mimi naongea kwa walimu. Mnakulia sana. Mtoto analipa 50 bob.
Mwanalipa 2500 per month. Na chakula yenye wanakula ni vibaya. Hasa hiyo hapa Nakuru West. Hasa hapa Nakuru West. Tunataka ukomese mkuu wa masomo. Ministry of Education, please angalia. Mimi sijui, sisi tulikuwa tunaona, tulikuwa tunarudi hata lunch. Una 1 hour mimi nimeshaenda kwetu mpaka nakula lunch narudi kwa shule. Hii maneno ya kulipa lunch, ati mtoto asipolipa lunch, hata akibeba lunch unanyang'anywa. Afadhali abebe kutoka kwao. Kwa sababu Kenya nakula ni maji. Na mimi nimeshuhudia, si ati nini. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa hiyo shule. Sitaki kutaja tu hiyo shule, lakini hiyo shule inajulikana. Nimeshuhudia. Ama penye ninaongea kwa hiyo shule, mimi ni representative ya class fulani hapo. Na nilikuwa naenda mpaka kwa kitchen. Aki hapa shule mnastahili wa health watembee. Labda hata hii maji wenye wanapikia watoto wetu ni vibaya. Labda mnataka kusema ni kipindupindu imetokea, kipindupindu imetokea. Mimi nataka niwaambie, kama unajua shule yako unataka kulipisha vitu zenye haifai, aki walai tutaonana wewe kwa DC. Ufunguze mtoto, uniite mimi mzazi, uni explain why. Kuna hata mashule zingine haiti meeting. Kuna hata shule zingine haitangi hata meeting. Na mimi nataka niseme hivi, wewe kama unajua ni mmoja wa shule ambaye haiti meeting, wewe ndio shule mbaya. Watoto hata perform mzuri. Shule mzuri anaita kila mtoto akifanya mtihani, wazazi lazima wakwe. Mtihani watoto wako, mzazi akwe. Wewe mwenye hataki kuita mtoto, wewe kuna venye yuko. Lakini tumegundua hapa Nakuru Town West, hapa Nakuru Town West, shule sitataja ni gani, lakini hapa Nakuru Town West mjichunge walimu. Kama wewe ni headmaster, please nakuomba, mtoto astahili chape sababu ya remedial. Mtoto astahili chape ya school na ya lunch. Hiyo ni mzazi, hiyo ni jukumu ya mzazi. Kama mtoto hawezi lipa lunch, mtoto abebe akuja kulie. Kama hana remedial, mtoto asome kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Mwambie mtoto aende, hiyo ndio sheria ya Kenya ya wenye walimu wana nini. Si ati wewe unataka 1 hour 20 shillings. Na sasa hata hiyo mzazi hana pesa. Mimi nimeenda against on that. Hata kama mtasema mseme, lakini mimi ukiniita tutaenda nawe kwa DC. Uni explain mahali mtoto ndiye analipa hizo. Mimi ikishindikana mtoto sikukuleta alipe, mimi nileta mtoto asome. Na the free education.
Kuwa wanaangalia usalama ya wananchi wakitumia rungu kwa kuangalia watu na kuwanyorosa kuweka. Mtu anashikwa kama amepatikana na makosa, anapelekwa, anastakiwa, lakini sio kuua. Lakini sababu ya Rais Moi kupatia polisi bunduki ni wakati wa watu walikuwa wanaanza kunyang'anya watu mali zao na kuwaua. Ndipo Rais Moi aliona polisi mwenye ako kwa bank apewe bunduki, lakini inakuja ni makosa tena kwa polisi kupatiwa bunduki wakati anaenda kuangalia watu wenye wako kwa maandamano. Tena polisi anapatiwa bunduki wakati anaenda kuangalia wanafunzi wakati wanafanya strike kwa shule. Tena hiyo ni makosa ambayo wakubwa wa polisi wanafanya, kupatia polisi mwenye anaenda kuangalia maandamano anampea bunduki. Sasa kama polisi amefanya makosa kama hiyo, mwenye amepatia polisi bunduki ndiye anatakana kushtakiwa, kwa sababu yeye anapeana amri ya polisi kwenda na bunduki kwa maandamano, kwenda na bunduki kwa strike ya wanafunzi. Huyo mwenye polisi anafanya makosa, yeye pamoja na polisi ndio wanatakikana washtakiwe.
Alafu tunapata makosa ingine ambayo polisi wanafanya wakati wameshika mtu wamepeleka kwa seli, kabla hawajamstaki wanapiga mpaka wanaua. Hiyo mambo haikukuwa namna hiyo katika hapo mwanzo. Sisi tunajua hata wakati tulitoka kwa wapeperu, polisi hakukuwa anatumia bunduki, na wakati huo wakati wa mpeperu msungu alikuwa anamshika anawekwa seli na anastakiwa. Na wakati Kenyatta ameshika uongozi vile vile hakutumia bunduki, alitumia rungu. Mtu anashikwa, anafungwa pingo, anawekwa seli na anaenda anastakiwa. Na vile vile Moi wakati aliweka hiyo mambo ya bunduki, haikukuwa ya kwamba sasa mtu akipatikana na makosa auawe. Na hiyo mambo tumeona ya kuuawa kwa watu, tumeona ikiendelea kwa watu wengi sana, imeenda na hakuna hatua yenye inachukuliwa. Kwa hivyo sisi tuna bunge la wananchi linaona ya kwamba wale wanasiasa na wasimamizi wa polisi pamoja na serikali kwa ujumla, rais mwenye kutoa agizo la polisi kushuti watu, hao ndio watu wanatakikana washtakiwe kwa sheria vile inatakikana. Hao ndio wenye makosa, sio mpatie mtu bunduki akienda kushuti mtu, nyinyi mnabaki nyuma ati hamuna makosa, mnasema kwa nini ulishuti na ulimpea bunduki. Mwenye alipeana bunduki, mwenye alitoa amri, wote wanatakikana wawekwe ndani, kwa sababu hiyo agizo la Rais Moi ya kwamba polisi apewe bunduki, hilo halikupitishwa na bunge. Ilikuwa tu agizo lenye alisema hivyo, wale maaskari wenye wanachunga kwa bank wawe wanachunga na bunduki, lakini sio kuenda kwa raia kuchunga raia na bunduki. Hiyo ni makosa ambayo viongozi wa polisi na pamoja na wanasiasa na wanasimamia nchi wanafanya, na raia, sisi raia tunaona hiyo, hata bunge na wananchi imeona hiyo ni makosa ambayo wakubwa wanafanya na wanastahili hata hao vile vile. Kama wananchi wangekuwa na uwezo wao, wangestaki hao wakubwa kwanza, ndio wenye kusudi ashtakiwe. Kwa sababu makosa imekuwa namna hiyo. Na vile vile tunaona katika polisi wameingia kabisa kwa wananchi, badala ya mwananchi ashikwe ashtakiwe, inakuwa sasa yeye apigwe auawe. Hiyo ni makosa ambayo muna mistreat watu kwa njia isiyofaa, na hiyo inatakikana ya kwamba hiyo serikali ibadilishwe. Kitu ingine ninaongea ni kwa Mheshimiwa Baba Odinga. Tunaongea kwa sababu wewe uko uliingia na watu wa ODM huko kwa serikali, na watu wa ODM wanasaidia serikali huko kasi, mumeenda mzuri. Hiyo ni mzuri kwa kufanya kazi pamoja na kwa kuungana na kufanya kazi pamoja, lakini tunataka ukiwa huko uangalie masuala ya wananchi walikuwa tunalalamika, ambayo walikuwa tunaandamania hiyo maneno, wewe ulienda nayo hapo, na tunaona bado tunaona watu wanaendelea kuuawa kwa maandamano, watu wanapigwa marisasi na hakuna hatua yenye inachukuliwa. Tunataka hiyo mambo iongelewe mpaka kwa bunge, tuweze kujua, wananchi waweze kujua ya kwamba hiyo mambo Inafanywa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo sio right ya wananchi. Right inasema ya kwamba kama mtu amepatikana na makosa ashikwe, ashtakiwe, basi akipatikana akifanya kesi apatikane kweli ana makosa afungwe, lakini sio ashikwe kabla hata hajafikishwa kotini, hata hajafikishwa sel, amepigwa kipundukia. Tena tunaenda kwa maandamano, tunapata watu wametoka kwa maandamano kwa sababu ya makosa ambayo imefanyika kwa serikali. Watu wanaandamana tena, wanaenda wanapigwa, wasiandamane. Right ya wananchi iko wapi hapa Kenya? Right yetu sisi wananchi iko wapi hapa Kenya? Tunadhulumiwa pamoja na wanasiasa, tunadhulumiwa na polisi, tunadhulumiwa na viongozi. Kwa nini namna hiyo? Wananchi, bunge la wananchi linasema liulize viongozi wa nchi, wale watu ambao wanauawa kwa maandamano wasiandamane. Wakitaka kuandamana kwa makosa ile wanaona kwa serikali, wanapigwa, wanauawa. Hiyo ni right ya wananchi. Na nyinyi viongozi mnasimamanga hapa mnasema ya kwamba tutawasaidia, tutafanya hii, na wakati imefika, wakati tunadhulumiwa, nyinyi mumenyamaza tu, hakuna kitu mnafanya. Sasa Bwana Raila, sisi tunataka wewe ukiwa huko ujaribu kusaidia hawa wananchi ambao wamesimama nyuma yako. Wewe ndio wanaona ya kwamba unaweza kuwasaidia kwa hii masuala. Hii masuala yenye wewe ulikuwa nayo na ambayo wananchi wanaingojea sana waone ukishughulikia hiyo maneno, ni kwamba hii mambo ya kunyanyaswa kwa kuandamana, kuuliwa ovyo ovyo, na hii mambo ya uchaguzi, wakati uchaguzi inaisha, tunakosa kupata haki yetu kwa mambo ya uchaguzi. Tunaona hiyo mambo imenyamaziwa na mnasema tu tumechakua, lakini wakati tunafika pale kwa uchaguzi tunachakua na wananchi hatuwezi kupata right yetu vile tumechakuana. Tunakuwa tunachakuliwa na mtu mwingine ndiye anachakua tu kupata rais, ambao watu wanakuwa wakienda wakisumbuka. Tunaona mambo ambayo tunatakana tushughulikiwe katika nchi ya ufisadi igwise, mambo ya wananchi wa vijana wapate kazi, mambo ya nchi iende sawasawa. Na tunaona hiyo mambo Raila, wewe ulienda nao hapo na wananchi wakasikia kwamba wewe ukienda hapo utasaidia tuweze kupata tuweze kutengeneza mambo ya uchaguzi. Tulikuwa tunataka waziri mkuu mwenye ako na mamlaka ambaye ataweza kusimamia mambo ya uchaguzi na pamoja na mambo ya mawaziri katika nchi na pamoja na mambo ya uongozi wa nchi ya mambo ya baadaye. Lakini tunaona vile mumeenda hapo, hata hatujasikia tutaenda kwa referendum ama tutafanya chochote. Umeenda hapo na umekuwa pena, mnaenda pamoja na Rais Ruto. Hiyo wananchi hawajafurahia mambo hiyo. Tunataka ufanye kazi vile umeenda hapo na uonyeshe ya kwamba wewe wa ODM na ulienda hapo na ODM kwa sababu ya wananchi. Asante sana.
Ni kutaka tu kuonyesha kidole changu cha lawama kwa waziri wa usalama. Naomba Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kwa kazi yake atie bidii, sababu nchi ya Kenya kidogo imekosa usalama. Mheshimiwa Murkomen, tunaomba kuanzia Mombasa mpaka Malaba boda, tafadhali tunaomba usalama uwe hali ya juu. Alafu kitu cha pili, tunaomba nchi yetu ya Kenya tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka wa 2027, ninaomba vijana wenzangu na hata naomba wazazi wetu, tafadhali tuwe na heshima, tusitupe cheche za matusi kwa viongozi. Wacha tuwape viongozi heshima, wamalize muda wao, Na sisi watatupea nafasi tuingie katika uchaguzi na kila mmoja achague mtu anayefaa mbele yake. Sasa mimi kama Evans, tafadhali wananchi wangu wa Nakuru na Kenya yote mzima, ninaomba tuwe na amani, ninaomba tuwe na heshima kwa viongozi tafadhali, kuanzia kwa rais mpaka kwa mbunge, MCA na hata seneta na gavana, tuwape heshima ili watufanyie kazi kwa bidii. Na yule kiongozi ambaye atazembea kazini mwaka wa 2027 umekaribia karibu, na nyinyi wenyewe mtaona yule ambaye atatakikana kuchaguliwa kuingia bungeni ama kuingia kwenye seneti mahali popote pale. Kwa sasa sisi, mimi naomba tu vijana wenzangu wawe na heshima kwa viongozi, na ninaomba hata wale wananchi wote kwa ujumla, wacha tuwe na heshima, wacha tuwe na amani, wacha tuwe na umoja. Umoja ni undugu, wacha tuendelee kukaa kama ndugu na dada. Alafu jambo linalofuata, ninaomba sana Mheshimiwa Rais, sisi tulikupigia kura kama vijana na watu wote wa Kenya wote kwa ujumla. Tunaomba nchi yetu ya Kenya uunde uchumi iwe sawa. Tunaona yale unaendelea kufanya pia sio mabaya. Stima uko unaendelea kupitisha kwa kila kaunti kupitia waziri wa stima, ndugu yangu na rafiki yangu tena mkubwa James Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi, nataka kukupa kongole kwa sababu kazi yako ni nzuri, uko unapitisha stima kila mahali. Alafu jambo linalofuata, ninataka kumpongeza waziri wa stima bado Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi yeye amehakikisha kila mahali kuna umeme na kuna stima. Alafu na viongozi wengine pia muendelee kuiga ule mfano, msiregee. Kazi yenu tunaendelea kuiona na tunaendelea kusoma kila mmoja, kuanzia kwa MCA. Naomba mpige mfano kama gavana wa Kisii, ndugu yangu Simba Arati, na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata amekuwa the top kwa Kenya mzima, ambaye maendeleo yake yako juu sana. Na waheshimiwa wengine kama Ndindi Nyoro pia maendeleo yako yako sawa. Hata gavana wetu wa Nakuru tunakushukuru kwa yale umefanya, lakini ongezea zaidi. Tunajua muda bado unaweza fanya zaidi kupita yale ambayo umefanya. Mheshimiwa Raila, ninakuomba uunganishe nchi yetu ya Kenya. Wewe ndiye mzee katika serikali na umekaa kwa serikali muda mrefu. Wewe ndiye tunakuomba kama vijana uunganishe nchi, uadvise watu wenye hawafanyi kazi wafanye kazi, waziri wa usalama afanye kazi, na hata mawaziri wengine wasizembee katika kazi. Mheshimiwa Raila, wewe Wakenya wote unajulikana kila mahali, na kwa sasa wewe ndiye tunaomba ushauri kutoka kwako. Hawa viongozi wanahitajika, wewe ndiye unatakana uwape ushauri, na hata Mheshimiwa Rais pia anahitajika ushauri kutoka kwako. Asante sana kwa yale machache. Mimi naitwa Evans Nyongesa Makoha. Chenye ninaomba tu na kumalizia, nchi yetu tunaomba usalama na tunaomba tuendelee kuwa na amani, sababu bila amani nchi zingine hazitaleta hapa maendeleo, misaada hatutapata, kwa sababu hata watalii watatutoroka, kwa sababu nchi yetu ikikosa amani. Sasa chenye ninaomba tu kwangu tu tuwe na amani na viongozi wafanye maendeleo kama Mheshimiwa Opiyo Wandayi na kama Mheshimiwa Irungu Kang'ata na hata magavana wengine na wabunge wengine kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro na wabunge wengine. Kwa yale machache ninashukuru sana. Mungu awabariki.